Sana wapunga wetu pamoja na msafara wa kiongozi wetu askofu mkuu, tumeambatana pia na askofu wa jimbo la Mwanza Kusini, Askofu Ndichai. Naomba tu wapungie mkono maana atawasalimia baadaye, pamoja na ofisi yake kama wako karibu. Asante. Lakini mchungaji wetu pia ndio askofu wetu wa Mwanza Kaskazini. Ofisi yake pia kama wapo na wao wapunge mikono. Basi baada ya maneno hayo na mtunza hazina wetu wa kanda Bishop Kuguru, asante. Mungu awabariki. Naomba sasa nirudishe nafasi kwa askofu wetu wa kanda ili aendelee na protocol. Karibu sana.
Baba Askofu, kwanza tunakukaribisha katika hili eneo la tukio. Leo ni mara yako ya pili unafika hapa. Mara ya kwanza ulikuja mwaka 2018, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8, ulipoweka jiwe la msingi la jengo hili la kuabudia, na leo tena tarehe 26 mwezi huu wa 10 2024 tunakukaribisha ili uweze kulizindua. Lakini kwa heshima kubwa najua umeambatana na makamu askofu mkuu wa kanisa letu la EAGT Dr. Joshua Wawa. Ni heshima yangu sasa nimlete yeye ili akukaribishe. Karibu sana.
Asante sana askofu wetu wa kanda hii ya Ziwa Mashariki pamoja na kamati yako na maaskofu ambao tumeambatana nao. Mimi nina kazi ndogo tu ya kumleta baba yetu ili atuzindulie rasmi jengo hili la kuabudia. Karibu sana baba askofu wetu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Hongereni kwa kazi kubwa na njema. Tasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Nyakati ya Pili, mstari wa 12. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimejichagulia nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuweko huko milele, yatakuweko na macho yangu na moyo wangu daima. Baba Mungu mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, tumesimama mbele ya jengo hili, kanisa la kanisa, mahali ambapo watoto wako umewatumia kujenga mahali pa kukutanika pamoja nao, ili Mungu wa Ibrahimu, kama ulivyosema wakati Sulemani mtumishi wako amejenga nyumba ile mahali pa kuabudia, ulisikia maombi yake aliyoomba usiku kucha, ili kwamba uikubali nyumba ile na kuitakasa, na ndivyo ulivyofanya. Hata sasa twakuuliza kwamba nyumba hii kama ambavyo ulikuwa umeianza imefikia sasa mwisho, uitakase, pawe ni mahali pa kufaa kukutanika watu wako na kusikia maombi yao na kusamehe yale waliokosea, lakini kuponya afya zao na kuwajenga kiroho hata wakati wa kuja kwako. Na kushukuru mno tunaposhiriki pamoja nao utukufu huu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Mchungaji soma. Wewe ndio mchungaji, soma hapo sasa.
Imeandikwa Kanisa la EAGT Buswelu National Housing. Limefunguliwa rasmi na Askofu Mkuu Dr. Brown A. Mwakipesile tarehe 26 mwezi wa 10 2024.
Tumshukuru sana. Baada ya hayo, wakati napomleta baba yetu askofu wetu mkuu, nami niungane na Askofu Gecha. Kwa kweli tunahitaji kumwombea sana kiongozi wetu, kwa sababu muda mwingi hapumziki, muda mwingi yuko kazini. Tunahitaji kumwombea sana. Lakini la pili, kushikamana naye pia, kuambukizwa hiyo roho. Tuko pamoja? Si anatuwekea mikono, si anatuombea? Basi tuwe tayari kujifunza, tuwe tayari pia kuiga hiyo roho. Inawezekana. Biblia inasema usiige ubaya, bali uige wema. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni heshima yangu sasa tusimame napomleta kiongozi wetu ili aendelee na ratiba. Karibu sana.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante makamu askofu wa kanda, wa askofu mkuu, askofu wa kanda na ofisi yako, maaskofu wa majimbo na ofisi zenu, wachungaji ndugu zangu mliopo, mchungaji mwenyeji pamoja na mama na baraza zima la kanisa na viongozi wa idara. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu mtakatifu, pokea sifa, utukufu na shukrani nyingi asubuhi ya leo. Kwa mara nyingine tena tuko hapa Buswelu kwenye kituo chako kwa ajili ya kutayarisha watu kwa ajili ya kuja kwako. Mioyo yetu imejaa furaha na shukrani nyingi kwa yale unayofanya machoni petu, tukiyashuhudia kwa jinsi unavyowatumia watoto wako wa kiume na wa kike chini ya watumishi wako ili kusimamisha ufalme wako duniani na jina lako kutukuzwa katikati ya wanadamu, na wengi kutambua kwamba wewe ndiye Mungu utendaye kazi ndani ya wakuchao. Asante mno, tunashuhudia kazi kubwa mahali hapa ya utukufu na heshima nyingi kwako. Mioyo yetu imejaa furaha na shukrani nyingi kwako. Asante mno na sisi kutujalia tulio wageni kushuhudia mkono wako hodari uliofanya kazi hapa chini ya mtumishi wako. Barikiwe mno katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hongereni sana sana kwa kazi nzuri bora ya kupendeza sana. Huwezi kuamini kwamba hii ni EAGT. Huwezi kufanyaje? Kuamini. Unaweza kufikiri hii ni EAGT au ni watu wa Ulaya wale tuliokuwa tumewazoea. Wameleta jengo lao hapa, wamelishusha. Sasa unaweza kuona ukuu wa Mungu ulioko ndani ya mioyo ya watu wa Mungu, kwamba Mungu anaweza kuwatumia wakafanya maajabu ya baraka, heshima na utukufu kwa Mungu na kwa wanadamu.
Sana mchungaji, askofu wetu na mama, baraza lako na kanisa zima. Mungu awabariki tena. Mimi huwa napenda vitu vizuri, lakini hapa nimeona hapa ndio nimefika sasa kwenye vitu vizuri. Na Mungu atukuzwe sana, Mungu wa EAGT, Muumba mbingu na nchi, atupendaye upendo. Unajua tumepita kwenye msukosuko, haikuwa rahisi kuona vitu vizuri kama hivi. Hii ndio inaonyesha Mungu yu pamoja nasi. Katika Biblia huwa tunamshuhudia Mungu kuwepo mahali kwa kazi zake. Zinapokuwa na viwango kama hivi, tunasema huyu ndiye Mungu hasa kwa sura yake katika matendo. Kwa Mungu awabariki sana sana kwa washirika wote kushikamana na mchungaji na kukubali kugawana kila ambacho Mungu anawapa na yeye, lakini hasa hasa kumtambua Mungu kwamba ni Mungu mwenye heshima. Hatuwezi kukusanyika naye mahali palipochakari pasipo na sifa na heshima. Na hii ni heshima yake kwamba amesema hapa Mungu atakuwa anatembea. Je, akutana nasi katika mazingira gani? Sawa sana vile tunapotoa sadaka. Unaweza kuwa unatoka kwenye kitu unaenda kutoa sadaka. Usijue kwamba Mungu anatazama hiyo sadaka unaileta. Je, ina kiwango cha Mungu au unakilinganisha na katoto fulani kadogo dogo? Unaweza kuleta ukasema huyu mtoto anaweza kumdanganyia pipi, hana shida. Ukaleta shilingi 100 au 200, ukasema maisha mpa. Unaonaje? Kutoka kule umeweka shilingi 200 mkononi, unaenda kutoa sadaka. Au una shilingi 500 unaenda kutoa sadaka, alafu huku zimejaa 150,000 labda au 1,000,000 kabisa, alafu naleta 500 kwa Mungu. Unaonyesha sura gani? Kwa matendo unasema hiki ndio kinamfaa, mimi kinanifaa, kilichobaki mfukoni. Mimi huwa ndio ninavyojifunza kwa Mungu kwamba nikileta lazima niangalie nampelekea nani. Lakini inaonekana nyinyi mna wivu mkali, maana nyumba hii ni bora, inaonekana mmejifunza kutoka. Alafu kicha kushangaza, miaka 6 ni muujiza kujenga nyumba kama hii miaka 6 yenye thamani na ubora wa hali ya juu namna hii. Ni nini kama si kumtanguliza Mungu katika mambo yako? Mungu awabariki sana sana. Na naamini Mungu atahakikisha kwamba kila aliyeshiriki anamrejeshea zaidi ya vile alivyotoa. Kwa kuwa yeye ni mwaminifu, uliangalia neno lake apate kulitimiza. Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, apandaye haba atavuna haba. Unaona sasa, Mungu amesema wazi. Kwa hapa mimi naamini kabisa mtaanza, si mtaweka wapi mibaraka mtakuwa mnapokea. Inabidi mvunje vihenge, maana Mungu ataanza kuwabariki sasa. Mmejiandaa kuweka vihenge vya kupokea, na unaweza mwisho vikageuka noti zikawa ndio godoro.
Ng'ombe nyingi. Basi Mungu atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia kule tulikotoka Bugarika kwamba nchi nzima wanajenga. Wanajenga mpaka unashangaa. Tuliona jengo moja kule Mafinga, tukasema hili ni kanisa au ni holi la harusi gani kubwa. Nilipoingia hapa nikaona kama linafanana fanana lile. Alafu tena tukaenda kule Mbozi, kule inaitwa Mlowo, na tulipofika sasa, hili nalo ni kanisa tena, hii ni EAGT. Kwa hiyo tumebaki tunapita kila mahali, tunashangaa mkono wa Mungu ulioko juu ya EAGT. Hebu tupige makofi Mungu wetu kwa nguvu kabisa kabisa. Mpaka mimi nikawasikitikia wale ambao wanaondokaga EAGT wanaenda kwingine, utaenda wapi kuliko zaidi ya EAGT? Sisemi kwa sababu mimi ni kiongozi wa EAGT. Ninazungumza kwa ujuzi na kujua na kuona na uzoefu. Utaenda wapi? Mwisho ukitoka tu hatua chache utasikia hivi nimetokaje? Alafu sijui nirudije. Ndio maana hata kama kwa bahati mbaya sana umetoka, toka kimya kimya, ili akikuzidi uweze kurudi vizuri. Usije ukajifunga ukashindwa kurudi kwa sababu ulisema vibaya mengi. Ndio maana watu wasemaji wa mitaani wanasema usichafue kambi wakati unapita. Unaweza kutoka huko unalalia hapo hapo, itabidi tena uanze kufagia. Pengine kufagia inakuwa si ndio jamani? Inaweza kuwa ngumu tena kufagia ukaona ukitoka toka kimya kimya, alafu iwe rahisi kurudi kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Tusome Biblia katika kitabu kile cha Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu. Mathayo ngapi? Mtakatifu. Mathayo 21. Kitabu cha Mathayo 21. Mstari wa 13 na 14. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Tupige makofi kwa Yesu Kristo. Kazi ya nyumba hii ni nyumba ya maombi. Tuseme amina. Na nyumba ya watu kuponywa. Kwa lugha nyingine ni hospitali ya kiroho. Sasa maandiko yanasema hii ni nyumba ya nini? Ya sala. Sala manake maombi. Kwa hiyo isiwe na shughuli nyingine moja, lakini pili, isiwe tupu. Isiwe tupu. Kwa nini? Ni nyumba ya maombi. Sasa itakaje Bila watu wa kuomba. Manake ni nyumba ya maombi, nyumba ya kukutana na Mungu wakati na siku zote, wala sio nyumba ya kukosekana mtu kuja kwenye kuomba. Na kama tunaiweza kulinganisha na hospitali, basi unaweza kuangalia picha ya hospitali, sura ya hospitali tangu ilipozinduliwa na yule mheshimiwa aliyezindua pengine hospitali ya wapi, labda ya Buswelu kama ipo au wapi, au kituo cha afya, toka alipozindua wakafungua milango, hawajafunga mpaka leo. Kwa nini? Kuna watu wanaingia na kutoka. Ni nyumba ya matibabu, nyumba ya huduma kwa watu wenye shida. Tuko pamoja? Sasa na mimi nimefungua hapa, nitashangaa nikija siku nyingine, siku ya ibada, nikakuta kuna makufuri, nitakushangaa mkuu. Sasa hii nyumba tena ya nini? Ya kukaa mtu? Maana kama mtu anakaa anaweza kufunga ameenda kidogo sokoni, lakini nyumba ya ibada haipaswi kufungwa. Ni mahali pa kukimbilia watu masaa 24. Mnielewe hapo washirika, sio nyumba ya kutumika Jumapili labda na Jumatano na Ijumaa tu. Ni nyumba ya sala. Tena andiko lingine sema kwa watu wote. Mimi kwangu pale toka alipofungua mtumishi wa Mungu aliyetangulia Moses Kulola, hatujafunga, hatujawahi kufunga. Wanakuja wawili wanaomba, wanatoka, wanaingia wengine, mmoja anaomba anatoka, wengine wawili wanaomba, wanatoka, anaingia mwingine anaomba, usiku na mchana. Wakati kwa nini? Ni nyumba ya sala kwa ajili ya watu wote, ni nyumba ya upatanisho, kuwapatanisha watu na Mungu wao. Au majirani wanaotuzunguka hapo wanahitaji kufanyiwa upatanisho kwa maombi, kuombea. Kwa hiyo nyumba inapaswa isikose watu wa kuomba. Mchungaji, mimi najua kwamba wewe ni mtu wa maombi, haiwezekani kutokea mambo kama haya. Watu hawa lazima watakuwa watu wanaochochea maombi kabisa. Makufuri sio nyumba, sio hayaihusu nyumba hii. Makufuri yanahusu nyumba zetu kule. Tukija kwenye maombi tufunge, lakini hapa tupishane, kila mtu kwa wakati wake, tupishane. Huyu anapata muda dakika 20, anakuja naomba dakika 20, anatoka, anaendelea na shughuli zake. Mwingine anakuja kwa wakati wake, anasema saa moja anaomba. Mwingine anakesha huko, mwingine anaombea nini? Anaombea mchungaji namba 1 na mke wake, wazee wa kanisa namba 2, namba 3 EAGT, namba 4 nchi. Tuko pamoja? Pamoja. Mwingine anasema naombea nini? Naombea nini? Naombea nini? Huu ni kwamba watu wanateswa huko, wananyongwa na shetani na ulevi na ukahaba na uzinzi siku za leo, mpaka ushoga, mpaka ulawiti, mpaka sijui nini, mpaka mapepo. Wewe unasema hakuna kazi ya kuombea, maanake wewe ni mtoto usiyejua wajibu wako. Lakini kama unajua wajibu wako, maombi ni masaa yote ili uletee ukombozi na upatanisho kwa wanaoteswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini EAGT iende katika mstari wa Mungu, isije kakengeuka njiani. Unajua watu wanakengeuka. Mwisho unasikia mtu alikuwa kiongozi, leo ameanza kufanya mambo yake. Alikuwa kiongozi, leo ameanza kufanya mambo yake, amekengeuka. Unaanza kushangaa. Kumbe nyinyi mnashangaa, hamkuomba. Wakazidiwa. Si mnajua kuzidiwa? Mnajua kuzidiwa ndugu zangu?
Si ni mwanadamu amevaa mwili, anaweza kuzidiwa. Kumbe kwa sababu hatumzunguki kwa maombi. Mimi nashukuru, nimesema askofu wangu wa kanda na wengine wananijali, ndio maana nipo. Mimi nasimama kwa maombi ya watu, sio kwa maombi yangu. Mkiacha kuomba msije mkanilaumu. Siko tuko pamoja. Na nyinyi watu wa Buswelu, msije mkiacha kuomba msije mkanilaumu, kwa sababu yeye atakuwa salama na mke wake wakati mmembeba mabegani. Chombo kizuri kinatunzwa, hata kama kwa kizuri msipokijali kinaharibika, lakini kwa kukitunza kinadumu. Tuseme amina. Unaotia moyo, nyumba hii isikae bure, tena ni mahali pazuri. Ningekuwa nakuja kulala hata chani, alafu na hela kwa lugha. Nasema hapa sijui nihamie kabisa, pana hewa nzuri, upepo, burudani kabisa. Unaomba, unalala, alafu tena unaamka unaendelea kuomba. Mwisho ndio unakumbuka ngoja nikamalize na shughuli ile, alafu naenda kanamalize hii tena kule niende nikala. Tutakuwa kama tumekung'uta miguu yetu vumbi. Tunahitaji baraka zidi kumiminika hapa, alafu uzidi kubarikiwa. Alafu kitu kimoja nimesikia kizuri cha kutoka palipo kubana kwenda palipo papana. Kwa nini? Unaonekana unaona mbali. Jua kabisa nitakuwa na watu tele, nitahitaji kuwa na shughuli tele kama Yesu bado hajarudi. Utafute. Najua Waroma wanatuzidi wakati mwingine akili. Unaweza kushangaa nenda nje ya mji useme jamaa vipi, mbona huko hakuna watu? Utawapata wapi? Akienda tunashangaa watu wameanza kwenda. Niliona nimewafuatilia sana. Siku moja nikaona wengine walitoka wakaenda nje ya mji. Sasa hivi wako katikati ya mji, lakini wana eneo kubwa mno. Kwa hiyo ni vizuri kuona mbali. Nahitaji mikutano, huwezi kujua huko tunapokwenda watasema hakuna watu kuhubiri nje au wahubiri watu kwenye maeneo yao. Sasa kama ulikuwa na kaeneo kadogo hapo ndio ujue kabisa injili yako haitakuwa ndogo pengine. Kulikuwa na eneo la kutosha, inakupa nafasi ya kufanya mambo mengi makubwa ya kipekee kabisa. Kwa hiyo Mungu awabariki ndugu zangu kwa moyo huu, na mimi nimalize hivi kwamba kanisa hili limewekwa wakfu kama nilivyosema hapo nje rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame. Tusimame. Funika macho, weka mkono wako kwenye moyo. Baba Mungu Mtakatifu, maneno mengi ni muhimu, lakini matendo ni zaidi. Hapa tumeona matendo ya kile ambacho kilikuwa katika moyo wa mtumishi wako leo kimefunuliwa, kiko hapa nje. Tumeona kazi njema mno ambayo umefanya pamoja naye ukimwongoza na kumjalia afanye pamoja na wale uliompa kama ulivyokuwa ukimwelekeza. Tunakushukuru mno kwa kazi njema mno ya baraka. Wabariki, mbariki mchungaji na familia yake, bariki wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi na washirika wote. Baba Mungu Mtakatifu, wajalie sasa kuitumia nyumba hii kwa kusudi lako, pawe ni mahali pa ibada yenye nguvu za Roho Mtakatifu, mahali pa watu kufunguliwa tabu zao, wanaotoka huko mbali nje ya jengo wakikimbia, wakija hapa, viwete waanze kutembea, vipofu waanze kuona, viziwi waanze kusikia, na kila asiye na kitu aendelee kupata. Waseme kumbe hapa Mungu yupo. Asante kwa kushukuru. Tenda makuu mtumishi wako na wote chini yake kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uwepo wako usitindike hapa Bwana. Wewe umekusudia mengi katika nchi yetu na hata katika mji huu wa Buswelu.
Timiza makusudi yako Mfalme, mjalie mtumishi wako, muongoze, mpe nguvu, afya, mlinde na yule mwovu na jamaa yake yote, mishale yote ikaende mbali, ikayeyuke, isimguse. Ukuu wako uwe juu yake, awe chombo katika mji huu kwa utukufu wako. Mbariki, bariki kanisa hili, bariki viongozi wake wa majimbo, bariki kanda nzima. Neema yako izidi juu ya kanda yote. Tunaondoka Bwana, tukitoka na shukrani nyingi, tumeona wema wako na kazi njema uliwatumia watumishi wako. Baraka zako zizidi kuongezeka, ukuu wako uzidi kuonekana hapa, ili wote walio nje wavutwe wakushukuru kwamba kumbe yuko Mungu aishie, anayetenda kazi sasa ndani na katikati ya watu wake. Jina lako lizidi kutukuzwa katika mji huu, ufalme wako uzidi kuwa mvuto na ushawishi wa kipekee kwa watu wanaozunguka eneo hili, waje kutoka mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, wakija kwa furaha, wakifika hapa wapokee neema yako, wakitoka waende wakikushukuru na kutangaza. Tunaondoka pamoja na watumishi wako Bwana, tunakushukuru kwa sababu baraka zilizopo hapa tuzikuta zitaendelea kuongezeka, kukua, na wingi wa neema utaendelea kuwepo hapa daima. Turudishe salama katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ndani yake Yesu Kristo tumeomba na kuamini na kukushukuru. Amen.